Heshima na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atambariki kwa hilo analolifanya, ni zuri, anailetea jamii chakula. Kwa hiyo namtakia kila la heri.
Sawa. Baada ya msambaratiko wa lile kundi la Yamoto Band, watu wengi walitegemea kwamba vijana wengi watapotea, lakini Beka Flavour kuweza kupotea. Mpaka sasa hivi tunaona kijana akasimama kweli kweli. Unaweza kuniambia vitu gani ambavyo vilichangia Beka Flavour kuendelea kwamba sasa hivi yuko imara kabisa?
Unajua mimi siku zote naamini sana heshima. Heshima ni kitu muhimu sana. Na kuwa na heshima lazima umheshimu kila mtu. Hiyo ndio silaha ambayo yeye dogo anayo. Kama kuna tatizo limetokea, sisi wote duniani tunapita, tunatakiwa kusameheana. Na hiyo ambayo naamini ndio silaha yake kubwa. Dogo amekuwa na busara, amekuwa na kila kitu, mengine yanatokea ni matatizo kwa sababu hata familia wazazi wanagombana. Kabati yenyewe glasi zinaweza zikagongana hata bila kabati kulitingisha. Kwa hiyo silaha yake kubwa ni heshima. Dogo ana discipline, ameweza kupambana mpaka hapa na kila hatua alikuwa anafanya, alikuwa anashirikisha watu. Mimi cha nijafanya, mimi amenipigia simu juzi, ananiambia bwana toa EP yangu, lakini hakuwa kuniambia sasa kama umejitahidi mpaka hivi, mpaka leo nimezungumza namuuliza umepata wapi au wadhamini? Umepita wapi na wapi, hata kakako mimi sijui. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nampongeza, aendelee kuwa na discipline. Discipline ndio kila kitu ase. Sikwambie mtu. Yeah.